Tukielekea kule Nakuru ni kuwa kaunti ya Nakuru inadhamiria kuharakisha kupitishwa kwa mswada kuhusu afya ya uzazi kufuatia ongezeko la visa vya mimba za utotoni katika eneo hilo. Mswada huo ambao unatarajiwa kusomwa kwa mara ya pili katika bunge la kaunti unapendekeza idara ya masuala ya jinsia itengewe fedha zaidi.
Ya jinsia, michezo na ushirikishwaji katika serikali ya kaunti ya Nakuru, Josephine Atieno, amesema ripoti kuhusu afya na idadi inadokeza kuwa visa vya mimba za mapema katika kaunti hiyo vimefikia asilimia 17 ikilinganishwa na kiwango cha kitaifa cha asilimia 15, jambo ambalo linasikitisha mno.
You realize that we have very low ceilings for the gender allocations, and this is why we're striving so hard to have the gender policy in place, because with the policy this will enable us get more funds in the department and also get donors to work on these issues. Like for the case of handling teenage mothers, that is taking them back to school, it requires money.
Makundi ya kijamii na watetezi wa afya ya uzazi wameapa kuungana kushinikiza mswada kuhusu afya ya uzazi uliowasilishwa katika bunge la kaunti ya Nakuru mwaka 2013 unapitishwa.
This document is very important to ensure that we are intersectionalizing issues that are affecting our population, the triple threat, how are we mitigating these challenges and the massacre in terms of our women who are dying daily and our men who are dying daily, the issues of mental health.
As a county, we are doing very bad in terms of triple threats, and it's the high time we have the right legislation in place, because with the right legislation, it will also attract resources.
Fedha zilizopendekezwa kwenye mswada wa sasa zitasaidia kupunguza visa vya maambukizi ya virusi vya ukimwi, dhulma za kijinsia na visa vya mimba za mapema.
I think the challenge here in Nakuru is differentials at sub-county level, which we really have to get our data right and see where we have to do programming to ensure this menace goes down or completely eliminated.
Kwa mujibu wa wanaharakati hao, wasichana walioathirika zaidi ni wale walio na umri wa kati ya miaka 10 na 19 ambao wengi wao huamua kuavya mimba. Kamchemenza, Darubini.